Mchezo umemalizika hapa, niko na official Mume Silva, tutapiga na story, lakini pia yupo na mkewe, atueleze namna ambavyo ameiona timu yake. Official Mume, shwari?
Ah, shwari shwari shwari.
Unyama?
Unyama mwingi sana.
Hilo nani neno letu hilo, unyama mwingi mimi.
Wao watafute neno lao.
Watafute neno, mbona kila neno wanataka wao? Mbona ehe, sasa unyama mwingi vipi tena?
Kivumbi na jasho.
Mimi ndo unyama mwingi. Tafute neno lao bwana.
Haya minyama hiyo. Ndio nishakwambia minyama mingi.
Sawa. Tumeona mchezo, mechi ilikuwa ngumu sana. Kuna watu yale walikuwa washabeti kwamba hii ngoma sare, lakini Yanga wameenda wamepata goli dakika za jioni. Unadhani nini kilikuwa kinasababisha Yanga wasipate goli?
Kaze kaka yetu, kaze baba yetu mdogo, kaze mjomba yetu. Tumfukuzishe kazi kweli, tumpige kaze kama jina lake kazi, akose kazi. Sasa hiyo si fedhea hiyo. Mtu kama yule tumemwambia Gamondi huyu ni ndugu yetu kabisa. Katoka msimu uliopita. Na wewe kaze unamjua kabisa kwa container ndo staili yake. Anaweza kusema mechi 10 goli 5 hivyo hivyo. Tukampiga kimoja chake safi. Mimi nilikuwa najua kabisa Yanga anashinda ikifanyika sabu. Na siku zote Yanga inapofanyika sabu, hiyo sabu ndio inakuwa zina madhara. Na kweli tumeona pale. Alafu kitu kingine kwamba huyu mtu yao yao inawezekana huyu sio mtu. Anakwenda hivi anarudi hivi anakwenda hivi anarudi hivi kama farasi wa Tugoboi, wewe uogopi. Hii ni vitu vya ajabu sana. Unajua watu wanashindwa kusema tu kwamba yule yao yao ni mchezaji hatari sana duniani. Hajawahi kutokea. Mimi sijawahi kumuona mchezaji kama yule. Wewe tuna mchezaji mzuri kama Kibwana Shomari, lakini Kibwana Shomari yupo nje afu wewe umesahau kabisa kwamba tuna Kibwana Shomari. Anatoka Lomalisa, mtaalamu wa macontrol, anaingia Kibabage. Moto ule ule. Wewe umesahau leo kama kuna watu juu kibao huko leo. Kina Shwaboy hawajacheza, sio kina nani hawajacheza, kina Ngushi hawajacheza. Yaani hii Yanga, mimi ninachosema tu kwamba Yanga tuna pointi 9, goli 11, clean sheet 3 na hatujafungwa na hatufungwi na mtu yoyote. Tunachukua kombe hili katika mechi 15, sisi tunatangaza ushindi. Kwa sababu wenzetu kesho wanasuluhu.
Kwa hiyo Yao Yao ndo kasababisha Shabalala na Kapombe waonekana wazee au?
Sana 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 sana. Wewe mpe bia mwandishi. Kaongea kitu kizuri. Kama mimi ndo nakuhoji wewe ujue. Umeongea kitu kizuri. Safi sana. Kwa sababu yao yao yani huyo Shomari Kapombe, kwa sababu Shomari Kapombe yuko benchi kama vile unavyomuona. Mdogo wake mimi namjua, mdogo wake ana miaka 43, yeye ana miaka 33 sijui. Sasa hiyo si vitu vya ajabu hiyo. Kwa sababu wote wale washakuwa wazee sasa hivi. Huwezi kufananisha Shomari Kapombe na yao yao. Na tumewazidi parefu tu. Sasa sijui tu sasa hivi tuwatolee hizi listi, wachague wao siku tukicheza, wapange listi wao.
Yaani mpinzani ndio ipange.
Labda timu pinzani ipange. Yoyote, yani wafikirie tu kwamba yoyote golini akae nani, Metacha, Msheli, yoyote fikiria wewe. Sisi tunakufunga.
Unamsikia?
Namsikia, kwani hao wana pointi ngapi? Hizo 9, hizo 9,
Una pointi 9.
9 goli 11.
hizo 9. Acha waongee, ila watakuja kuongea baadaye.
Wewe una pointi 6 na bado hujacheza.
Mimi nacheza kesho na nashinda.
Na yeye alicheza alipata pointi 6, sisi hatujacheza hata mchezo mmoja, tukaja tukapita hizo zote. Sisi ndo tuna uwezo kutoka huku tukakupita wewe, sasa kesho kazi.
Unasema Yao Yao ndo sababisha Kapombe aonekane mzee.
Nani anasema hivyo?
Sina mashabiki.
Mashabiki wa nani?
Sio hao wengine.
Acha waongee, hawezi kuongea mazuri kwa Kapombe wala kwa Shabalala.
Kapombe anaonekana babu kwa yao yao.
Umeona? Mtu huwezi kumsifia eti mchezaji wa timu ambao huipendi. Umeona? Kuna kipindi wanamsifia, kuna kipindi wanamponda. Au huyo huyo sometime wanamtaka kama ilivyokuwa nani huyu Mkude. Mkude alikuwa anamsema, mwisho wake wamemchukua, wanamkalisha pale benchi. Mkude mwenyewe Yanga hata haipendi. Kaenda tu kwa shinikizo ya nani huyu Manara.
Wewe nani? Sasa yeye Mkude aje Manara ndo kocha. Mbona mnamsingizia Manara? Manara kashastaafu mpira jamani.
Ndio besti yake.
Mbona mnamtaja Manara, mbona mnamuotaota sana nyinyi? Manara mbona mnamuotaota? Manara yuko huko Maka huko anaiji.
Hawa leo wanashindwa cha kuongea.
Manara mbona
Wameshazoea kwamba akija hapa anafunga goli 5. Na Mungu amefiwa na amewafunga goli 1, kwa hiyo hawana la kuongea.
Blaza. Blaza.
Hizo namba za kufunga goli 5, 6, 7, 8 sisi ndo tunawezaga.
Haya, mtu kafungwa.
Sasa wewe njoo Taifa pale kesho uwanja wa Uhuru uone kinachoenda kufanyika kesho.
Mtu kafungwa. Mimi nimwambiaje mwenyewe, mke wangu anajua, nikamwambiaje kama unataka kuona goli moja tamu, tuulize sisi tulooa. Na kweli mke wangu akasema kweli Yanga mnastahili kufunga goli moja ndo zuri.
Walikuwa wanarusha vyupa hawa ndani.
Umeona?
Wanarusha vyupa, wanamrushia Dida. Tena Dida wewe ungekuwa mwongeaji, hem jaribu kwanza kuongea. Wanakurushia chupa ili iweje? Kwa nini wanakuwa na mchecheto? Shabiki unakuwa na mchecheto, unarusha maji ndani uwanjani.
Kwani
Nyinyi si mnajua kuwafunga watu goli 5 goli ngapi? Mbona wamewashindwa? Yaani hao wanawaambiaje hao ndio washaanza, subirieni. Tutaona tu Ligi inaendelea, tutaona hizo tano zitaendelea kama sio moja moja kama kawaida.
Bwana, sisi ndo mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Juzi tumetoka zetu Kigali, Kigali karapigwa mtu hapo. Tumerudi hapa klabu bingwa.
Sasa Kigali.
Sisi sasa sisi tukacheza wapi?
Hivyo wewe unasema eti umeenda ugenini afu umenunua watu, umewavalisha mijezi, unajifanya eti mimi niko ugenini.
Jamani. Sisi tumetoka basi zote zimetoka hapa.
Pale si kama Chamazi tu, pale kama Chamazi tu.
Kwa hiyo unakubali kama Chamazi bwana.
Umeona pale ni kama Chamazi, mmenunua watu huko Rwanda, mmeenda kuwashangilia kwa sababu wale hawana hata uwanja, wameenda pale Zambia nimenunua na chama kama chama ni Mzambia, lakini sisi hatunaga swaga hizo za kununua mashabiki.
Kwa hiyo basi hivyo wewe Zambia hujanunua? Unajua nikwambie kitu, Yanga katika East Africa hii au katika Afrika yote hii, nchi ambayo inaipenda Yanga kuliko nchi zote ni Kigali Rwanda.
Mnawalipia mpaka tiketi.
Hadi rais wa Kigali Rwanda ni Yanga Afrika. Kuna kina Niyonzima kule. Umeona kuna wachezaji wengi wa Yanga. Jamani, kuna wachezaji wengi wa Yanga.
Huyu mbona ananitisha huyu?
Wananchi hao.
Wananchi wana furaha zao, acha bimbilike bimbilike. Bana, mimi nasema hivyo fresh mwanangu, mimi nikushukuru kwa leo. Mimi nina furaha zaidi na wananchi kama unavyoona hivyo.
Ujue mtu.
Basi haina noma.
Haya, asante.
Ujue.